Serikali iangalie masuala ya mabando ili wananchi waweze, vijana wengi wanatumia hapa. Toka mwezi wa kwanza tunalalamika, huu ni mwezi wa 4, masuala hayajafanyiwa kazi, tunapewa tu matamko, lakini vijana wengi zaidi ya milioni 23 wanatumia mitandao ya simu kwa ajili ya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, tunaomba tuangaliwe. Unapewa MB 300 kwa shilingi 2000, Mheshimiwa Spika, unafanya biashara. Vijana huku ndo tulipokimbilia kwa sababu mfumo wa elimu haujaweza kutusaidia. Sasa kwa mantiki kama hizi tunasaidiwaje? TCRA imetoa tamko kwamba ikifika Mei 1 vijana zaidi ya 90,000 wanaosajili line wawe wana vibanda, wawe wana leseni na wawe wana TIN number. Mheshimiwa Spika, anasajili line kwa 1000 na anapata wateja kwa kutambaa, kwa kusambaa huku mtaani. Leo unamwambia awe na kibanda, wateja atapata wapi? Airtel inawalipa vijana hao zaidi ya milioni 700. Ikilipa kima cha chini milioni 700, lakini inalipa mpaka bilioni 1 kwa vijana 30,000, lakini wanaenda kutokupata kazi hawa. Naomba serikali yangu iangalie mambo kama haya ili vijana wa taifa hili wasiwe frustrated na mazingira ya kibiashara. Mheshimiwa Spika, naomba serikali yangu ituangalie sisi vijana ambao tunalipenda taifa letu na tunafanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunivumilia na kunipa.